CCM oye! Niseme nisiseme? Hapa leo katibu mkuu tuna zawadi. Niseme nisiseme? Leo hapa ninao furaha kuwatangazia kuwa katibu wa Chadema mkoa wa Kagera anajiunga na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Katibu wa Chadema na wanachama 24 tunapokea leo hapa. Naomba aletwe. Wakati huo mwenyekiti wa mkoa, naomba uje ukaribishe katibu mkuu aweze kupokea huyo katibu wa Chadema mkoa wa Kagera hapa sasa hivi. Naomba mpite mbele kwanza na kadi zenu, piteni mbele, abaki Danstan hapa. CCM oye! Naomba mpite mbele hapo, abaki hapa jukwaa kubwa Danstan. Alafu baada ya hapo katibu mkuu atapokea kadi kutoka kwa Danstan. Alafu baada ya hapo ataanza kuzipokea na za wachama wengine wanaorejea Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima kubwa naomba umpokee kadi Danstan. Anakabidhi mpango wa Chadema kitabu kizima, anafunga ofisi, anampa bendera Chadema bye bye mkoa wa Kagera. Danstan nyumbani.
Mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wote wa CCM, wanachama wote, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi nataka niseme mambo mawili. Wakati nataka kuja hapa, niliongea na kiongozi wangu wa kiroho, nikamwambia, nikamweleza yote yanayohusiana na Chadema ambayo mimi yamenikwaza, na nikasema nimechukua uamuzi wa kuapa, lakini nikamwambia sitayasema.
Pokea, mkaribishe.
Akasema hapana.
Kabisa.
Katika ulionieleza mengine ulionieleza kwamba yamekutumbukiza ndani ya Chadema ni mambo ambayo kiroho kama mlikuwa mnayafanya ni mambo ambayo yametumika kukwaza nafsi na maisha ya watu. Kwa hiyo umetenda dhambi. Kwa hiyo uende uyaseme ili ukamilishe toba. CCM oye! Kwa hiyo nimeyasema ili nikamilishe toba. Nimeshakuja sasa nafanya malipizi. Ya kwanza, ninaondoka Chadema kwa sababu ya uongo ambao umetumika kuangamiza maisha ya Watanzania bila kujua, na hasa wafuasi wetu.
Chadema kuna ufisadi?
Nianze kwanza na ufisadi ili mje muelewe.
Mimi nilikuwa katibu wa mkoa, kwa hiyo ninazungumza kuanzia kwenye mkoa kwenda chini yale ambayo ninayajua.
Mwaka 2015
baada ya uchaguzi, Chadema ilikuwa inapokea ruzuku milioni 392 kwa mwezi.
Wanachama hawajui.
Kwa mwaka unaingia kwenye bilioni 4.7. Kwa miaka minne, niishie kwanza minne ili nije niwaambie kauongo sasa.
Miaka minne ilikuwa ni bilioni 18 na milioni 800.
Lakini miaka minne hiyo yote kuanzia kwenye mkoa,
mimi nazungumza ya mkoa, ninajua hata huko wanaozidi,
lakini kuanzia kwenye mkoa kwenda kwenye kitongoji
hakuna hata senti moja iliyokuja kugharimia shughuli za maendeleo za chama.
Yaani hata ofisi ya mkoa, ya wilaya, ya jimbo, ya matawi, ni sisi tunatoa mfukoni, tunakodi
hizo milioni 392
au watu wa juu wanafanya miru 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 miru. Lakini uongo sasa, tumeingia kwenye uchaguzi wa 2019. Nyie mliambiwa kwamba Chadema tulionewa, na mimi nilishiriki za mbio kuisambaza kwamba wagombea wetu walionewa,
na hapa ninasema kwamba wagombea wetu hawakuonewa, tulistahili tulichopata. Naomba mnisikilize,
Naomba dakika moja nifafanue
kilichotokea ni nini. Kilichotokea ni kwamba mwaka 2019 yalikuwepo kanuni za uchaguzi mpya, na kila uchaguzi wa serikali za mitaa unakuwa na kanuni mpya za uchaguzi.
Kanuni hizo viongozi wetu wa kitaifa walishiriki na wakazipitisha. Kwa hiyo kanuni ni sheria na sheria lazima zifuatwe, sheria lazima zifuatwe. Kwa hiyo waliziinisha, zikapita, zikawa na mabadiliko. Mojawapo ya mabadiliko ilikuwa ni kwamba lazima taarifa zijazwe kwa usahihi katika fomu. Kwa hiyo vyama vya siasa vilikuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wagombea wao wanapewa semina. CCM walitoa semina kwa wagombea wao. Sisi Chadema tumefika 2019 hawakuleta hata senti kwa ajili ya kuwakusanya wagombea wetu wape semina. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anafanya anachotaka.